Alilmu qisman, hunaka ilmun shar'i wa hunaka ilmun dunyawi. Ilmu zinagawanyika sehemu mbili, kuna ilmu ya dini, kuna na ilmu ya dunia. Kuna baadhi ya watu hawataki kusikia hichi kigawanyo cha pili. Kuna baadhi ya watu hawataki kusikia kwamba kuna ilmu inaitwa ilmu ya dunia, lakini ulama wakubwa wamethibitisha. Ibn Abdul Barr rahimahullah ta'ala amethibitisha katika Jami'u Bayani al-Ilmi wa Fadlihi. Kadhalika Ibn Rajab rahimahullah katika Fathul Bari amebainisha, Ibn Hajar rahimahullah amebainisha, na wanavyoni wakubwa wameigawanya elimu vigawanyo viwili vya asli vya msingi. Kuna ilmu ya sharia, kuna na ilmu ya kidunia. Ilmu din au ilmu sharia wa al-ilmu ad-dunyawiyya au ilmu al-akhirah wa ilmu ad-dunya. Hii elimu ya sharia kumegawanyika sehemu mbili. Hunaka ilmun wajib, hunaka ilmun wajib. Nayo ni ipi? Ni hii ambayo ameitaja al-musannif rahimahullah. Yajib alayka an tataallama al-umur allati yatahattam, ni wajibu yajue masala fulani katika dini. Kuna ilmu ya dini ambayo ni ya wajib. Ni ilmu gani ya dini ambayo ni wajib? Al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala aliulizwa, ma huwa al-ilmu al-wajib? Akasema rahimahullah ta'ala, huwa ma la yas'u al-muslimu jahluhu, huwa ma la yas'u al-muslima jahluhu, ni ile elimu ambayo Muislamu hana udhuru kuwa haijui. Yani ukikosa kuijua hii ilmu hutopewa udhuru na Allah subhanahu wa ta'ala, yani hakuna udhuru mbele ya Allah jalla wa ala. Ni ilmu ambayo la yu'dhar ahadun bijahlihi, au huwa ilmun ma yaqumu bihi dinuhu, ni ile ilmu ambayo kwamba dini yako haiwezi kusimama mpaka uijue dini hiyo. Wewe lazima kuijua dini yako, umjue Mola wako. Vipi utamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa humjui? Kwa hivyo yajibu alaika an ta'rifa rabbak. Ni katika ilmu ya dini ya wajibu au ilmu ya wajibu ujue namna kusali, kwa sababu wewe ni wajibu usali sala tano kila siku. Vipi utasali ikiwa hujui fiqhu salati? Wa ma'al asafi shadid ni kwamba wengi katika Waislamu sala tano ambazo ni wajibu kila siku tuzisali, lakini hawaijui fiqhu salati. Kwa hivyo ilmu ya wajibu, anasema Imam Ahmad, huwa ma yaqumu bihi dinuhu, ni ile dini ambayo, elimu ambayo dini yako haiwezi kusimama mpaka uijue. Akaulizwa mithlu madha, kama nini? Akasema salatuhu wa sawmuhu wa nahwu dhalik, mfano kama sala yako, saumu yako, lazima ujue kwa sababu wewe umejibika usali. Lakini kaifa tusalli wa anta la ta'lamu fiqh as-salat? Kwa hivyo yajibu alaina an nata'allama as-salah. Wewe umewajibika kwenda haji, kaifa tahujju bila ilm? Idhan yajibu alayka an tata'allama kayfiyat al-hajj, kwa sababu qaida inasema ma la yatimmu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, lile ambalo la wajibu halikamiliki illa kwa hilo, lazima ulijue hilo jambo. Kwa mfano wewe huwezi kuswali mpaka uwe na tahara, lidha yajibu alayka an tata'allama at-tahara. La tastati'u an ta'budu Allah illa an ta'rifa tariqata al-ibada. Kwa hivyo lazima ujifundishe tariqata al-ibada. Kwa hivyo kuna elimu ya wajibu katika sharia. Kisha kuna ilmu ya pili ya sharia ambayo ni fardhu kifaya. Fardhu kifaya, idha qama bihi al-ba'd saqata al-ithmu 'an al-baqin. Kuna ilmu ya sharia ambayo ni fardhi ya kifaya, yani yatosheleza baadhi ya Waislamu kuijua ilmu, kama mathalan ilmu almuamalat, masala ya miamala, biashara, masala ya waqf, masala ya mirath. Yatosheleza katika jamii ya Kiislamu kupatikane watu fulani ambao yatasaddauna lihadha alilm. Si lazima watu wote wawe wajua ilmu ya mirath katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yajib.
Lakini yajibu alaika an ta'rifa as-salah, yajibu alaika an ta'rifa as-sawm. Zile ibada za kila siku za wajibu ni lazima uzijue. Hadha fardhu kifaya, idha qama bihi al-ba'd saqata al-ithmu 'an al-baqi. Ilmu ya pili ni ilmu dunyawi, ilmu ya dunia, kalkimia, kemia, walfizia, wa ilmu at-tibb wa ilmu al-handasa. Kullu hadhihi ulum dunyawiyya, ni ilmu za dunia hizi. Wengine wakwambia bwana, hakuna kigawanyo hichi, nyinyi ndio mmekuja kuharibu dini, sisi tumekuja kuharibu dini kusema kuna elimu za kidunia. La, ziko ilmu za kidunia. Ilmu za kidunia asli yake ni mubah. Al-aslu fi al-ulum ad-dunyawiyya annaha mubah, ni halali, illa idha ta'allaqa fihi mafsada au madarra. Ikiwa kuna mafsada ndani yake hukumu itataghayyar, lakini asli ya elimu za dunia ni mubah, ni halali. Tumefahamiana? Lakini ukasema la, maadamu za dunia sisi hatutaki kusoma, hatutaki madaktari, hatutaki muislamu daktari, hatutaki kadha, hatutaki kadha. La, kwa sababu maslaha ya Waislamu yatakikana kupatikane madaktari wa Kiislamu. Kwa hivyo asli ya ilmu ya duniawi ni mubah, lakini ikiwa mathalan katika jamii unahitajika ile ilmu ipatikane matabibu wa Kiislamu, itakuwa ni fardhu kifaya, ni lazima kupatikane baadhi ya watu katika jamii ni matabibu. Lakini aslu al-ulum ad-dunyawiyya annaha mubah. Na ukiziona dalili zimekuja katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinamsifu mwenye elimu. Ni ilmu gani? Inma yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Ilmu gani? Ilmu ya sharia. Hizi haziingii katika ilmu za dunia kabisa. Wengine wasema la, hii pia inaingia. Watu wanazungumza maneno, shubha nyingi tu. La, kullu ma warada min an-nusus fi madhi al-ilmi wa ahlihi wa bayani thawabi fahiya khassa lililmi ash-shar'i. Dalili yake nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-ulamau warathatul anbiya wal anbiya'u lam yuwarithu dinaran wala dirhama. Al-anbiya wamerithi nini? Wamerithi physics, chemistry? La, warathu al-ilm faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Insha Allah ila huna naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.